Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ni kwamba viongozi wawasimamie watendaji serikalini, wasimamie sheria, kanuni na taratibu, lakini si vizuri kuwafedhehesha watendaji serikalini hadharani. Na mfano mzuri wa kuigwa ni wa rais. Hamjawahi kuona Rais Samia Suluhu Hassan akisimama hadharani akimfedhehesha mtendaji serikalini, kwa sababu yeye ni muumini wa utawala bora unaozingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu. Watendaji wote wa serikali wanasimamiwa na kanuni za serikali za utendaji serikalini, wanasimamiwa na sheria, lakini wanasimamiwa na katiba. Lakini sio hivyo tu, kuna tume mbalimbali zinazosimamia maadili, utendaji pamoja na nidhamu serikalini. Ni vizuri kutumia taratibu hizo. Ninyi wenyewe mmeona mfano mzuri wa rais, na tuige huo mfano. Rais hajawahi kusimama hadharani hata siku moja akamfukuza mtu kazi, kwa sababu rais anaelewa taratibu na amekuwa akizingatia taratibu hizo na akiwataka viongozi na watendaji serikalini kuzingatia kanuni. Mfano mwingine naweza nikawapa, kuna ripoti ya CAG imetoka. Kwa kuzingatia ripoti ya CAG, rais anao uwezo wa kumfukuza mtu yoyote wakati wowote, kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe. Lakini rais hafanyi hivyo. Rais anangojea taratibu zifuatwe, kanuni zifuatwe, sheria zifuatwe, kwa sababu unaweza ukamfukuza mtu, unaweza ukamsema mtu hadharani, baadaye ikagundulika kwamba hana dhambi, hana kosa. Sasa unamwombaje radhi? Na kwa vibaya sana. Tuzingatie na turudie utaratibu wa kuzingatia utawala bora na kuheshimu sheria. Hata katiba inasema kwamba utu wa mtu ni lazima uheshimiwe, na kwa kuzingatia hilo rais anaonyesha mfano wa kuzingatia sheria za nchi, taratibu za nchi, kanuni za nchi, na ni vizuri viongozi nao wakafuata mfano huo.
Hakuna mahali popote ambapo patashindikana kufanikiwa kama watu wa mahali pale wana umoja. Sikilizeni hotuba ya makamu wetu, yasikilizeni maneno aliyoyasema. Mimi binafsi wakati wa kutaka kusema nataka kusema maneno mengi, lakini hotuba ya makamu ile ni hotuba nzito sana, sitaki kuidilute kwa namna yoyote. Hatutafanikiwa kama tutachukua muda mwingi kuangalia udhaifu wa mtu, tukatumia muda huo kujadili udhaifu wa mtu, tukaacha kuangalia mazuri ya mtu. Makamu ametuambia chukueni muda mwingi kuangalia mema alionayo mtu na msichukue muda mwingi kuangalia madhaifu alionayo. Message hii ni kubwa sana. Ni message kubwa kwa Wanabukombe, ni message kubwa kwa Watanzania. Tunachelewa maendeleo mahali popote kwa sababu tunachukua muda mwingi kuangalia mabaya kuliko mazuri, na matokeo yake hatujadili mambo ya kufanya, tunajadili watu. Tunachukua muda mwingi kujadili chaguzi badala ya maendeleo tutakayokuwa tunayapeleka kwa watu baada ya uchaguzi. Na matokeo yake tunachukua muda mwingi kujadili nani anapaswa kuwa diwani, halafu tunaacha kujadili diwani huyu kafanya jambo gani. Makamu, mimi ungeniuliza kwa madiwani nilionayo wilaya ya Bukombe kabisa, ningetamani wote kwa namna walivyo wachaguliwe warudi, kwa sababu kazi wanazozifanya ni kubwa sana.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, Kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa anakunywa dawa halafu hapati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.